Matibabu na maelekezo ya madaktari juu ya ile kesi niliyopewa. Amenishambulia mwilini, lakini sababu za msingi ndio maana nikasema kuwa chama kina utaratibu wake, chama ndio kinafuatilia. Kwa siwezi kusema moja kwa moja sababu ya msingi, ingawa sababu zipo.
Nani amesema nani alimshambulia?
Mheshimiwa diwani wa kata. Neno langu kwa chama, mimi ninachokitamani kuona sisi viongozi wa chama tukipewa ushirikiano kwa kipindi hiki kigumu tunachoenda nacho, tupewe ushirikiano, lakini pia tuangaliwe, kwa sababu watu tunaoishi nao ni watu wa namna tofauti tofauti, na kipindi cha uchaguzi kina mambo mengi, lakini sisi tukiacha mambo ya siasa, sisi ni binadamu ambao tunaishi na familia zetu. Matukio kama haya yanapotokea tunaumiza mpaka familia zetu. Kwa chama waliwekee hili jambo uzito na kuangalia namna ya kusaidia sisi viongozi wa chama.
Mimi tukio jana lilipotokea, niko zangu shamba, usiku niliporudi nikapigiwa simu kwanza na mjumbe mwenzangu wa serikali ya kijiji. Mimi ni mjumbe wa serikali ya kijiji. Akaniuliza eti tunasikia katibu kata wetu kapigwa na diwani. Nikamwambia sijui, hajaniambia. Basi nitamuuliza. Akasema usimuulize, labda tu ya watu. Nikamwambia basi kwa sababu mwanangu mimi nitamuuliza. Kabla sijampigia mtoto wangu akanipigia tena mzee mwingine, yani mzee tu wa mshauri wa kijiji, naye akaniuliza swala hilo hilo la kupigwa kwa mtoto. Nikamwambia mimi sijui, labda nimuulize mwenyewe atakavyoniambia, basi nitajua kama ya ukweli au ya uongo. Nikampigia yeye mwenyewe, akawa ananijibu kiunyonge. Nikamwambia vipi, mbona ananijibu kiunyonge? Niliyasikia ya ukweli. Akasema haya kupigwa ya ukweli, diwani kanipiga. Nikamwambia tatizo nini? Akasema tulikuwa kwenye kikao, unajua hapo kushaniza diwani, tukiwa kwenye kikao anataka anavyotaka yeye. Sasa mimi nikibisha ananivamia. Ni kweli sio mara ya kwanza. Hii kama mara ya pili kumpiga, na mashambulizi ni mara kwa mara. Kwa hiyo sasa hata mpaka saa hizi tunashughulika na hospitali. Mimi sikwenda hata shamba leo, niko naye, nimeenda naye hospitali. Anayo pale PFC, anayo RB. Kwa hiyo sasa kusimama kwake kote mpaka saa hizi kutokana na simu zinazotoka wilayani, kwa sababu yeye toka asubuhi asubuhi kaenda wilayani. Kwa kweli mimi kama mzazi, kero ninayoona kwa diwani na huyu mtoto, naomba tu serikali imshikilie kidedea huyu bwana, kama ni kumuonya au kama watakavyokuwa na mamlaka yao na yeye. Lakini mimi sikupenda kabisa. Chanzo masuala yao wanayoongea ofisini kwao, sababu yeye anakuwaga na masuala ya kupewa na wakubwa wao kutoka wilayani, kutoka mkoani, wakiyaleta ndio wanakutana kwenye kamati zao hizo za siasa wanayaongelea. Sasa sijui kama yeye anachukizwa na nini. Sasa mada zao za maongezi ya kikao sana sana, yeye katika kikao chake kikao chao iko wengi wote ndugu zake, na atakachotaka kuongea wale ndugu zake wamsapoti yeye. Sasa yeye huyu kama katibu kata, yeye anachukulia kazi kama kazi, maagizo anayopewa. Kwa hiyo akifanya ubishi ndio hiyo hataki.
Amesema jambo hilo sasa msemaji ni yeye mwenyewe